Kwa habari ambazo zimetufikia hivi punde, ambazo zinamhusu msanii Kizz Daniel ambaye siku ya jana alitakiwa perform, lakini aliingia mitini bwana, hakutaka kwenda kuperform kwenye show hiyo ambayo ilikuwa inafanyika Dar es Salaam. Na mpaka hivi sasa ninavyokupa taarifa, tayari polisi wameshamfuata sehemu ambapo alikuwepo na amechukuliwa kwa ajili ya mahojiano. Na tunafahamu kabisa siku ya jana mambo mengi yametokea, watu wamekuwa na hasira sana, wengine wameweza kupasua vitu, kwa ni hasara kubwa sana huenda ikawa imetokea. Kwa hiyo msanii huyo bwana amekamatwa na tumeona kabisa anapelekwa kwa ajili ya mahojiano na kwenda kujibu kwa nini hakwenda kwenye show, na show ilikuwa ishaandaliwa, na kwa nini alikubali kuwa kwenye show lakini mwisho wa siku hakwenda kuperform kwenye hiyo show. Hivyo huenda hii ikamcost sana, lakini pia huenda ikamharibia status yake, kwani ni msanii mkubwa sana Afrika na hata nyimbo zake zinafanya vizuri na kupendwa sana na ana mashabiki wengi sana nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Lakini hii itampa status ya tofauti kabisa na vile ambavyo yeye angekuwa anategemea. Labda alikuwa anachukulia poa tu, lakini issue imezidi kuwa kubwa zaidi. Lakini Uganda huko alifanya show nzuri, na kuna stories za chini ambazo zinaendelea ya kwamba msanii huyo kilichosababisha yeye asiende kufanya show ni kukosa nguo, yani kutokupata nguo, japokuwa watu ambao waliandaa show hiyo walijitahidi kwa nguvu zote kuhakikisha wanampelekea nguo msanii huyo, lakini yeye aliingia ndani na kujifungia. Na hizo ndio story ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mitandao. Story zipo nyingi sana huko Nigeria, tayari story ishakuwa kubwa mitandao mbalimbali, Kenya, Tanzania, Uganda, kote huko inaripoti habari hii, na sisi tukasema je tukujuze. Lakini kilichokuwepo ni kwamba msanii huyo hivi sasa anafikishwa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano, aende akajibu hizo shutuma kwa nini hakwenda kwenye show. Hakikisha basi uko karibu na Msasa ili pate akapata habari nyingine na kwa tunakujuza muda wote. Bwana Msasa kisasa zaidi, na alikuwa na mimi KEVHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Sasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.